Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana, wananchi wametoa jezi mpya, umeziona? Wananchi The Young Africans wametoa jezi maalum kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Jezi hizo zimezinduliwa mchana huu na kupostiwa katika ukurasa rasmi wa timu hiyo. Licha ya kuzinduliwa muda mfupi, lakini jezi hizo zimeonekana kuchafua hali ya hewa mtaani na mtandaoni, kwa kila mmoja kutoa maoni yake juu ya jezi hizo zitakazoanza kutumika Jumamosi kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco visiwani Zanzibar. Mashabiki wa Simba na Yanga wameanza vita juu ya jezi hizo, na kila upande ukivutia upande wake, upande mmoja ukisema jezi hizo nzuri, upande mwingine ukisema jezi hizo ni mbaya. Hiyo ni hali ya kawaida, lakini kwa timu hizi mbili zinapotoa jezi. Lakini hayo ni maisha ya kawaida kwa mashabiki wa timu hizo kupambana kila wanapotoa jezi mpya. Hata mashabiki wa Simba nao wajiandae kisaikolojia wakitoa jezi zao. Ili kukuonyesha kwa namna ambavyo ushindani unakuaga kwa timu hizi mbili zikitoa jezi, hebu nikusomee comment au maoni ya watu kwenye hizi posti ambazo The Young Africans waliziweka kwa ajili ya kutambulisha jezi. Nikianza na comment ya kwanza kabisa. Huyu anaitwa Mr. Living Life TZ anasema malizeni tofauti zenu na sheria ngoi haraka sana. Hiyo anamaanisha nini? Utatafsiri wewe. Mwanadada maarufu huyu ni shabiki wa The Young Africans, watu wengi sana wanamfahamu. Kelin, yeye amecomment kwa kuandika mwaka huu kwenye jezi ni nehi. Wale tuliosema Kihindi tunafahamu nehi maana yake ni hapana. Haya. Alwatan Abdulaziz, huyu tunafahamu ni content creator wa The Young Africans, amesema jezi ya kuendea ukweni, na comment yake hiyo watu wengi wamereply pale kwa vicheko, wengine wameguna wanasema tumechemsha, wengine wanamwambia acha uongo Alwatan, wengine wanasema acha kutupanga bwana, msimu huu jezi ovyo, bora za ngoi. Kwa hiyo maneno kama hayo unaweza kukutana nayo kwenye posti ya Young Africans ambazo zimetambulisha jezi hizi. Kwa kusema hivyo basi, si mbaya nikapata maoni na wewe kutoka kwako. Jezi hizi ambazo zimetoka, ukiambiwa utoe alama, unaweza kuweka asilimia ngapi chini ya ngapi? Mimi ni Justa Julius, hii imeandikwa na Abdullah Mshindo Mkenge. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii PMTV, tunapatikana kwa PMTV Tanzania huko YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook.